Bondia mstaafu Amerikani amemuunga mkono Canelo Alvarez kuhifadhi mikanda yake ya uzito wa juu atapokutana na mpinzani wake Gennady Golovkin kwa mara ya tatu Septemba 17, yani Jumamosi hii. Canelo Alvarez ameshinda pambano moja kati ya mawili aliyopigana, huku moja akitoka sare, huku pambano lake aliloshinda la mwaka 2018 likizua utata kutokana na ushindi huo dhidi ya bondia huyo Golovkin ukiwa na utata, wengi wakihisi kwamba ushindi ulichakachuliwa, maana kwamba bondia Golovkin alitakiwa ashinde katika pambano hilo. Sasa bondia huyo mstaafu Amerikani ambaye pia alichapwa na Alvarez mwaka 2016 ametoa maoni yake kuelekea katika pambano hilo lijalo siku ya Jumamosi kati ya mpinzani wake huyo wa zamani. Amerikani anahisi raia huyo wa Mexico, yani Canelo Alvarez, atasalia kuwa kileleni kutokana na umri wake na ana nguvu, na anasema amejiandaa vyema kwa ajili ya pambano hilo la tatu dhidi ya bingwa huyo wa dunia Golovkin. Naona Canelo akishinda. Kani alisema hayo wakati wa mjadala katika moja ya video zake alizoziweka katika Instagram. Angalia, watu wengi watakuwa na mambo ya kusema kuhusu hili, lakini Canelo atashinda. Hayo ni maoni yangu, kila mtu ana maoni yake. Kwa hivyo najua ni pambano la tatu na unapaswa kukumbuka kuwa Canelo yuko katika kilele cha ubora katika ngumi kwa sasa. Umenipata? Ni mkubwa na nguvu kwa sasa, ametulia, uzito wake ni wa kushangaza, anashikilia uzito vizuri, ana nguvu, kasi. Nadhani katika pambano hilo naweza kumuona Canelo akimchapa Golovkin, alifafanua Amerikani. Sio kwamba simuheshimu Golovkin, ni bondia mzuri, lakini anapaswa kukumbuka kuwa umri wake umeenda na amekuwa katika mchezo kwa muda mrefu. Golovkin ana umri wa miaka 40, ameeleza nia yake ya kustaafu siku za usoni, huku wengi wakitarajia pambano hilo la ubingwa na Alvarez ndilo atafuzu kwa mara ya mwisho ulingoni. Wakati huo huo, bondia Canelo Alvarez ameendelea kuonesha jinsi anavyojiandaa kuelekea katika pambano hilo. Ameweka video kuonesha jinsi anavyopunguza uzito alipokuwa gym, na hiyo ni kabla pambano lake la tatu dhidi ya bondia Gennady Golovkin. Pambano la kwanza kati ya wawili hao liliisha kwa draw kabla ya pambano la pili Alvarez kushinda kwa utata ushindi wa waamuzi wote dhidi ya Golovkin mnamo mwaka 2018, huku wengi wakihisi Golovkin alikuwa amefanya vya kutosha kushinda katika pambano hilo. Nini mtazamo wako kwa kile kwanza alichokisema bondia American akimpa nafasi Canelo Alvarez kushinda katika pambano lake dhidi ya Gennady Golovkin Septemba 17 Jumamosi hii, lakini pia maandalizi ya bondia Canelo Alvarez? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta One News TZ, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika Facebook, Instagram na Twitter page zetu. Na pia kwa sasa tunakaribisha matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya One News TZ. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika sehemu ya maelezo hapo chini au kutufuata katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter za One News TZ, kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM, tutakupa mawasiliano na tutawasiliana na wewe kujua bei zetu ni bei nafuu zaidi. Utaweza kutangaza nasi hapa kwa bei nafuu zaidi hapa hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya One News TZ.